Sharifu Majini, elimu kwa wote.
Dalili ya kwanza ya mtu ambaye amesibiwa na majini ni kuota anafanya tendo la ndoa, kuota unakula nyama za msukule, kuota majinamizi, unakabwa, na ukiwa una nuksi katika maisha yako ni moja ya dalili kwamba wewe una majini. Na ukiota kwamba wewe kazi upati ukai na kazi ni dalili ya kuwa na majini. Na ukiota muonekano wako au ukijiona muonekano wako sio mzuri, upendwi na watu, ni dalili ya kuwa na majini. Na kuota kuto kupata mimba, mimba kuharibika, kuto kupata period, period kuongezeka, maumivu makali chini ya kitovu, maumivu makali ya tumbo, period kupitiliza miezi miwili mitatu ni dalili ya kupata majini. Na kama unaua watoto wachanga ni dalili ya kuwa na majini. Na ukiona kazini cheo upande, elimu yako nzuri, umegraduate vizuri, unachukiwa na wenzio, dalili ya majini. Na ukiota wewe una hasira au kikaa una hasira mara kwa mara kazini au nyumbani, unapiga watoto, kuwa na hasira na watu, biashara, madukani, sehemu mbalimbali, ni dalili ya majini. Ukiona usingizi upati, msongo wa mawazo, ni dalili ya majini. Lakini ukiwa pia hujaoa au kuolewa na umekaa muda mrefu na swala la kuoa au kuolewa ulitaki, ni dalili ya majini. Na kama unataka dua ya uhakika dhidi ya kujikinga na maradhi haya ya korona na maradhi mengineyo, haya yapo, yatapita na yatakuja mengine zaidi na zaidi. Kama utanifuatilia katika YouTube yangu, andika Sheikh Sharifu Majini, Facebook Sheikh Sharifu Majini, Instagram Sheikh Sharifu Majini. Sina ukurasa wa Twitter. Nifuatilie katika mitandao hiyo ya kijamii. Namba zangu 0715 58 15 52 na 0754 58 15 52.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu wapendwa duniani kote, Afrika Mashariki na Kati, bara la Asia, Arabu pamoja na Amerika na mabara mengineyo. Endelea kusubscribe YouTube yangu Sheikh Sharifu Majini International, Facebook Sheikh Sharifu Majini. Kuwa makini na kurasa za Facebook, matapeli ni wengi ambao wanatumia jina langu. Kwa hiyo jitahidi sana unaponihitaji upige video call ili ujue kwamba huyu ninayeongea naye ndiyo mwenyewe Sheikh Sharifu Majini. Ndugu yangu mpendwa, leo nataka nikupe faida ya kujitibu mwenyewe, faida ya kujitibu magonjwa ya milipuko, magonjwa ya milipuko inayosababishwa na wanadamu, inayosababishwa na majini, lakini pia magonjwa ya milipuko kinga yake. Kuna mtu anaumwa jini mahaba, kuna mtu anaumwa maradhi ya presha, kuna mtu anaumwa maradhi ya kupumua. Mfano kama sasa hivi kuna maradhi ambayo yametaradadi katika ulimwengu, maradhi ya upumuaji tunasema yameshakuwa maradhi ya upumuaji. Haya ni maradhi ambayo yapo na Mwenyezi Mungu mitihani anatuletea kadiri wanadamu tutakavyostahili, kwa sababu hata mitume na manabii, hata rasula walladhina amanu yaquluna mata nasrullah, hata mitume na wale walioamini walisema nusura ya Mwenyezi Mungu itakuja lini? Hakika ya nusura ya Mwenyezi Mungu iko karibu sana, na sisi tutegemee kuwa nusura ya Mwenyezi Mungu iko karibu sana. Tutaipata nusura endapo kama tutahitaji kunusurika. Ndugu zangu, wengi wamekuwa wakitaka kujua Sharifu Majini International vitu gani ambavyo anavizungumzia na faida gani ambazo amekuwa akizitoa. Kwanza kabisa katika dawa hizi ambazo leo nitazungumzia na namna ya kujitibu, na kama utajitibu vizuri na ukapata rukia na ukaipata Qur'ani inayostahili, aidha kwa kusomewa au kwa kusoma mwenyewe, kwa sababu wako wataalamu ambao wanajua kuisoma, na kama hujui kuisoma, sasa hivi Qur'ani ukiingia katika mitandao ya kijamii yenye heshima ambayo inahusiana na masuala ya Qur'ani, utapata visomo vya rukia humo, vyote vimo. Na dawa ya kwanza kabisa duniani ambayo imekuwa watu wengi wakiitumia na wakipata nayo faida, hizi ni dawa zenye faida ambazo zinatibu magonjwa ya milipuko, magonjwa yanayosababishwa na majini, magonjwa yanayosababishwa na wanadamu. Sisi kazi yetu ni kukupa faida. Kwanza ni majani ya mkunazi. Majani ya mkunazi yamesifiwa sana. Ni majani ambayo mti wake kwanza, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokwenda safari ya Mi'raji alifika katika mti wa mkunazi akapumzika pale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukampa kivuli. Kwa hivyo ni mti ambao peponi upo na duniani upo. Ndio mti ambao Umepata bahati kubwa, peponi upo na duniani upo. Ni mti mzuri sana. Chuma majani ya mkunazi, chuma majani ya mkunazi kila siku majani 7, alafu unatakiwa uyatwange yalainike, kisha utatumbukiza ndani ya maji yasiyopungua lita 1. Unatumbukiza ndani ya maji yasiyopungua lita 1.5. Baada ya hapo yasomee maji yenye majani ya mkunazi. Unayasomeaje? Sasa hapo ndio unaandika ndugu yangu, tunakupa faida sasa ya Qur'ani uipate. Unayasomea maji hayo Qur'ani, unayasomea hali upepo utakaotoka katika mdomo wako. Ule upepo sasa unatoka katika mdomo wako, hakikisha kile kikombe kinachosababisha upepo unatoka katika mdomo wako unasogeza karibu yako, alafu unasoma Surat Fatiha mara 7 na unasoma Ayati Kursiyu mara 7 na unasoma Ikhlasi mara 7, unasoma Falaki mara 7, unasoma Anasi mara 7. Matumizi: mgonjwa anywe kutwa mara 3 ujao wa glasi 1 na ajipake mwilini maji hayo asubuhi na jioni wakati wa kulala. Tiba hii ni muhimu endapo huyo jini au mtu mwenye maradhi ya mlipuko ameingia katika mazingira mabaya na hata ndani yake kukiwa na uchawi kwamba amerogwa, akatumia aya hizi nilizomtajia, akachuma na majani 7 ya mkunazi, yatamsaidia sana kwa idhini yake Allah, na mgonjwa anatakiwa kuwa na imani. Lakini matumizi sasa, mgonjwa anywe kutwa mara 3 ujao wa glasi 1 asubuhi na jioni. Asubuhi na jioni ahakikishe kwamba anakunywa, na mengine anaweza akanawa kidogo usoni. Matokeo sasa ya dawa hii ya mkunazi, mgonjwa anaweza kuharisha, unaweza ukaharisha, usiogope kuharisha, usiogope kutapika, usiogope, lakini pamoja na kutembea vitu mwilini usiogope, kwamba vitu hivi kutokea unaweza ukasikia kizunguzungu, usiogope. Endapo majani yatapatikana mbali sana ya mkunazi, chuma 49, chuma yale majani 49 uyahifadhi yasikauke, kwani yanatakiwa yatumike yangali mabichi. Mti wa mkunazi ukitaka, ofisini kwangu Mabibo hii hii tunapoishi upo mti wa mkunazi. Majani ya mkunazi tena, sikiliza faida ya majani ya mkunazi. Endapo umemsomea mgonjwa mwenye jini na jini akapanda, lakini akaonyesha haathiriki kwa Qur'ani, anayesomewa hiyo Qur'ani haathiriki nayo, mkunazi chuma, pikicha majani ya mkunazi 7, alafu mnusishe au yaingize puani kwa yule mgonjwa, ndipo atapata kero, ataonyesha kuhangaika na kupiga kelele. Puani umuingize kwa akili, usije ukamuingiza puani mpaka akakosa hema ya kuhema, ukaja ukaua. Ukipata kesi ya kuua, serikali inakushughulikia. Jitahidi unamuingiza vizuri kwa utulivu, apate kupata ile harufu yake. Lakini namna nyingine unaisomea rukia majani ya mkunazi na kumsomea mtu ndani ya mfuko wa lailoni. Hii si nzuri sana, si nzuri sana, na usiitumie kwa sababu inaweza ikaleta madhara. Nzuri yake kama majani ya mkunazi ukayafanya kama fusho. Wapo watu leo kwa magonjwa ya mlipuko wa korona duniani wanatumia majani ya mkunazi, na wasihi tumieni pia kama sehemu ya fusho, kwa sababu ni majani ambayo yenye baraka kubwa na ni majani ambayo peponi yapo na duniani yapo. Tunakwenda hatua ya pili. Hatua ya pili, unachukua ndimu na kitunguu saumu. Ndimu na kitunguu saumu ndiyo tiba ambayo duniani kote huwezi kukosa ndimu wala huwezi kukosa kitunguu saumu duniani popote utakapokwenda. Labda haya majani ya mkunazi unaweza ukaenda Marekani ukayakosa, au ukaenda katika nchi nyingine ukayakosa, lakini ndimu na kitunguu saumu huwezi kukosa. Endapo mwanadamu ana madhara ndani ya mwili wake na magonjwa ya mlipuko yakamtokea, ikiwemo na magonjwa ya kijini, na kama jini hawezi kupanda, basi mgonjwa achukuliwe kitunguu saumu punje 7, kisha twanga, kisha akamulie ndimu 3, kisha ajipake mwilini na alale katika hali hiyo, kisha asubuhi asomewe, afanye utaratibu huu siku 7. Yaani mgonjwa unachukua kitunguu saumu unakitwanga, kamulia ndimu 3 ndani, alafu mgonjwa mpake mwili mzima. Kama ni mwanamke anapaka mwanamke wenzao, mwanaume wanapaka na wanaume wenzao. Hata haya magonjwa ya milipuko tuliokuwa nayo, asubuhi mtie kwenye nyungu kama unaweza, msomee.
Qur'ani tukufu, yule mgonjwa anakuwa ni mwenye kupona. Ndimu nimeshaitumia mimi sana, na hata watu wako nje ya nchi wapi huko nimekuwa nikiwaambia chukua kitunguu saumu, chukua ndimu, na faida kubwa wamekuwa wakiipata. Lakini faida nyingine ni asali, vitunguu saumu, mvuje na kamun abyadh. Endapo jini au mtu mwenye maradhi ya mlipuko, mkorofi, kwamba yale maradhi yamemzidia, anatakiwa achanganyiwe vitunguu saumu vikubwa vitatu vitakavyotwangwa na vitunguu saumu vilivyotwanga takriban punje 17, vyote vitwangwe mpaka viwe vimelainika, alafu chemshe takribani dakika zisizozidi zaidi ya 15. Baada ya hapo ipua, alafu ongeza nini, wanasema ipua, engua povu lote, alafu isomee rukia. Rukia unaisomea kwamba katika zile aya za Qur'ani ambazo unaanza bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim dhalika alkitabu, unaendelea watabau, unaendelea iswafna nafra min aljinni yastami'una alqur'ani waswafati swafa fazajirati zajra qul uhiya ilayya annahu istama'a nafrun min aljinni, mpaka ila akhir aya, katika zile aya kia. Matumizi yake sasa pia uweke kama vya chakula ilivyotwangwa, usikose kukamua ndimu tatu katika dawa tunazozikusudia. Kitu kimoja, ukikosa hizi dawa zote, wewe unaweza ukapiga simu ukaandaliwa, alafu kishaandaliwa ili uweze kupata dawa zinazotibu magonjwa ya milipuko duniani, mlipuko unaosababishwa na majini, mlipuko unaosababishwa na wanadamu, kama mlipuko huu ambao sasa hivi umekuwa na athari kubwa sana. Corona, ukitumia kitunguu saumu, ukitumia pamoja na ndimu, ukitumia na tangawizi, ukazitwanga kwa pamoja, ikawa ndio dozi yako unakunywa asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, mchana, jioni, hakuna cha bakteria wala viviteria watakaoweza kusababisha maradhi yanayohusiana na ugonjwa wa kupumua katika mwili wako wewe mwanadamu. Lakini kikubwa, mtangulize Mungu na Qur'ani iwe ndiyo shifau kwako. Lakini tunaweza tukazungumzia pia tiba ya mafuta ya mzaituni, olive oil, ambayo haya yamekuwa pia maarufu duniani. Yachanganye na miski ya unga, yasomewe rukia na mgonjwa ajipake asubuhi na jioni takriban siku 40. Kama mgonjwa ana mlipuko au kama mgonjwa ana mashaitani au uchawi, chukua mafuta ya mzaituni, watini wa zaituni wa turi sinina wa hadha albaladi alamin. Miti hii miwili imesifiwa, mzaituni umesifiwa, ukachukua mafuta yake alafu ukampaka mgonjwa ukachanganya na miski. Yule mgonjwa, hii dawa inapita katika virutubisho vyake na mirija yake na mishipa yake ya damu. Tahamaki, unakuta mgonjwa anaendelea kuwa vizuri. Mwisho kabisa, natoa faida kwa mgonjwa ambaye ana majini au kwa mgonjwa ambaye ana maradhi ya kuambukiza. Maradhi ya kuambukiza si lazima kukohoa. Maradhi ya kuambukiza yako mengi, unaweza ukatupiwa hata uchawi, umeambukizwa. Uchawi unatolewa from nowhere, unaletewa wewe, au unaletewa kitu chochote kibaya kutoka sehemu nyingine kikuvae wewe. Haya tunayaita ni maradhi ya kuambukiza ambayo yanaweza yakatawala katika mwili wako. Uchukuliwe mwani mchanganyiko, kisha ajifukize mgonjwa siku 7 mfululizo. Mwani ni nyasi zinazoota baharini, nazo huongoka na hupatikana kando kando ya bahari, ambazo ukienda katika maduka ya dawa ukiwaambia wakupe watakupa. Alafu unachukua mwasi na mwani, unachukua na habat sufa, halmari, habat sauda, sufa nyeupe, balkarhadi, manemane, uzile, shomali, habat rehani, udi nahdi, karkam, olinjani, halinjili, filfili, alhamza, sakabanji, kamun aswadu, kamun abyadhu, zamdo, zamda, watu, khardari, ngiligili, giligilani, darfifi, karafuu, pilipili manga, tangawizi, haltiti, dalasini, zatar na maua wardi, maul wardi. Hakuna jini wala korona wala mchawi wala mshirikina. Ukipata dawa hizi za Kiarabu atakayeweza kukusumbua wewe katika matatizo yatakayokukuta. Lakini pia unaweza kuongeza dawa nyingine za kufukiza. Hizi nimekupa ni za kunywa, naweza nikakupa na za kufukiza. Ukachukua kibiriti upele, ukachukua sandaros, ukachukua haltiti, ukachukua karafuu maiti, ukachukua mruturutu, ukachukua miat saila, ukachukua shubiri, ukachukua balkar hadi, ukachukua na manemane. Jifukize asubuhi, mchana na jioni. Tena utakuwa na nguvu, utakuwa shababu ambaye unaweza ukapigana na watu hata 20 kwa wakati mmoja, baada ya ule mvuke kupenya katika vinyweleo vyako na ukaenda kutoa ile sumu, ile sumu ambayo iko ndani ya mwili wako na mafuta yakaenda kulainishwa, mwanadamu utabaki kuwa katika njia salama zaidi. Ndugu zangu, naitwa Sheikh Sharifu Majini International. Endelea kusubscribe YouTube yangu, endelea kusubscribe YouTube ya Babdeo Millard, endelea kusubscribe YouTube ya Masjidi Mtoro Tanzania nzima. Endelea kusubscribe na YouTube nyingine zote zenye faida ili uendelee kupata faida, wape faida ndugu zako. Mada hizi tumezitoa ni kwa faida njema kabisa. Kwenye lolote, kwenye mawazo yoyote tupeane, tumtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu yeye ndiye muweza wa yote. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh Sharifu Majini, elimu kwa wote.
Dalili ya kwanza ya mtu ambaye amesibiwa na majini ni kuota anafanya tendo la ndoa, kuota unakula nyama za msukule, kuota majinamizi, unakabwa, na ukiwa una nuksi katika maisha yako ni moja ya dalili kwamba wewe una majini. Na ukiota kwamba wewe kazi upati, ukai na kazi, ni dalili ya kuwa na majini. Na ukiota muonekano wako au ukijiona muonekano wako sio mzuri, upendwi na watu, ni dalili ya kuwa na majini. Na kuota kuto kupata mimba, mimba kuharibika, kuto kupata period, period kuongezeka, maumivu makali chini ya kitovu, maumivu makali ya tumbo, period kupitiliza miezi miwili mitatu, ni dalili ya kupata majini. Na kama unaua watoto wachanga ni dalili ya kuwa na majini. Na ukiona kazini cheo upande, elimu yako nzuri, umegraduate vizuri, unachukiwa na wenzio, dalili ya majini. Na ukiota wewe una hasira au kikaa una hasira mara kwa mara kazini au nyumbani, unapiga watoto, kuwa na hasira na watu, biashara, madukani, sehemu mbalimbali, ni dalili ya majini. Ukiona usingizi upati, msongo wa mawazo, ni dalili ya majini. Lakini ukiwa pia hujaoa au kuolewa na umekaa muda mrefu na swala la kuoa au kuolewa ulitaki, ni dalili ya majini. Na kama unataka dua ya uhakika dhidi ya kujikinga na maradhi haya ya korona na maradhi mengineyo, haya yapo, yatapita na yatakuja mengine zaidi na zaidi. Kama utanifuatilia katika YouTube yangu, andika Sheikh Sharifu Majini, Facebook Sheikh Sharifu Majini, Instagram Sheikh Sharifu Majini. Sina ukurasa wa Twitter, nifuatilie katika mitandao hiyo ya kijamii. Namba zangu 0715 58 15 52 na 0754 58 15 52.